Hello mabibi na mabwana, karibuni kwenye presentation hii fupi kwa ajili ya maelezo ya biashara kutoka kampuni ya Alliance Motion Global. Naenda kuelezea fursa hii ya biashara. Naitwa Hansi Disma Bedule. Kwanza labda nikupe story fupi kuhusiana na hii biashara. Mimi nilikuta wapi, nilikuwa nafanya nini? Alliance Motion Global nimekutana nayo mwaka 2018, miezi ya mwishoni mwishoni kama mwezi wa 8 hivi, nilionyesha biashara nikawa nimeielewa, na baadaye nikaamua kufanya maamuzi kwa sababu nilikuwa nimemaliza chuo mwaka 2013, lakini kwa muda wote miaka 5 nilikuwa nafanya kuomba ajira, lakini nafasi zikawa hazipatikani. So nilikutana na hii fursa ya biashara, nikaona ni muda sahihi kabisa wa mimi kuamua kujiunga na kuifanya biashara hii kwa makini zaidi, ili iweze kuwa sehemu ya mimi kuweza kujikwamua pale ambapo nimefeli kwa muda wa miaka 5 yote iliyopita, katika kuzingatia kwamba nilikuwa natafuta tu kitu kimoja ambacho ni ajira. So Alliance Motion Global nimejiunga nikawa nafanya kwa muda wangu wa ziada, lakini mpaka hii leo naongea na wewe hapa, imenifanyia mambo mengi makubwa na nafikiri itaendelea kunifanyia mambo mengi mengine mengi mengi zaidi ya hapo yanonifanyia sasa hivi. So nikaona sio jambo la busara sana kukaa na kitu ambacho mimi tayari kimeshaniletea jambo jema kwenye maisha yangu, nikaona bora niweze kushare na wewe. So nitakuchukua kuanzia sehemu mbili, kwa sababu kampuni yetu inahusika na mambo makuu mawili. Swala la kwanza likiwa ni afya, na swala la pili likiwa pia ni afya. Kwa hiyo sana imebase kwenye afya, lakini afya ya kwanza ni afya ya mwili wa binadamu, lakini pia tunaamini kwamba unaweza ukawa na afya ya mwili wa binadamu ila ukawa umekosa afya ya mfuko, kukawa pia kuna shida. So afya ya pili ni afya, lakini afya ya mfuko. Kama ambavyo nimesema, Alliance Motion Global imeanzishwa mwaka 2006 na hawa ndio waanzilishi wake, ambapo ni kama unavyoona kutoka kushoto kwangu ni Dr. Eduardo Cabantog ambaye ni rais wa kampuni, lakini anayefuatia ni Engineer Francis Miguel ambaye ni mweka hazina wa kampuni, na mwisho kabisa ni Mr. Raymond John Asperin ambaye ni afisa masoko wa kampuni. Mwanzo wa safari kama ambavyo nimesema mwanzoni, kampuni imeanzia nchini Ufilipino, na kama tunavyofahamu Ufilipino na bara letu la Afrika ni wote ni katika nchi ambazo zinaendelea, tunasema third world country. Wameipata fursa ndani ya muda mfupi kwao ikawa imeonyesha mafanikio sana, kwa sababu imeweza kubadilisha maisha na kugusa maisha ya watu wengi sana katika nyanja za uchumi. So baada ya hapo wakaanza kujitanua kwenda sehemu nyingine za nchi, na mwaka 2010 waliingia katika nchi ya Brunei and Singapore. Lakini tunapokuja kwenye upande wa Afrika kwa mara ya kwanza kabisa wameingia mwaka 2012 kupitia nchi ya Nigeria, Afrika Mashariki, wakaja kupitia nchi ya Uganda mwaka 2015 na Kenya wakaenda mwaka 2016, lakini pia Tanzania wamekuja mwaka 2018. Kwa hiyo nafikiri bado ni soko, kama ni soko basi kampuni bado ina soko bichi zaidi, ukizingatia kwamba Tanzania ina wakazi zaidi ya milioni 55. Imesajiliwa na taasisi za kiserikali kama ambavyo unaona. Hiyo leseni ya kwanza kabisa ni leseni kwa ajili ya biashara kutoka TRA, ya pili ni mamlaka ya usafi na mazingira OSHA. Inayofuata ni leseni ya biashara kutoka manispaa ya Kinondoni, kwa sababu makao makuu ya kampuni yapo katika manispaa hiyo. Lakini pia tuna cheti cha mamlaka ya chakula na dawa TFDA kwa sababu ya kuthibitisha kwamba bidhaa za kampuni zote zi halali kwa matumizi ya binadamu. Kama unavyofahamu kampuni inahusika na masuala ya afya ya mfuko. So kwenye upande wa biashara wakatafuta taasisi ambayo ya kifedha ambayo inaweza kuwa ni chachu ya mafanikio kwa wanachama au kwa wote ambao wataamua kuchukua nafasi hii, kutumia fursa hii ya Alliance Motion Global katika namna kubwa zaidi. So tumeungana na benki ya NMB, na utakavyoamua kufanya biashara na Alliance Motion Global pia utatakiwa kuwa na Akaunti ya NMB na inafunguliwa, utafunguliwa bure. Lakini pia taasisi ya Alliance Motion Global kama kampuni imesajiliwa na taasisi au mwamvuli unaosimamia biashara za network marketing duniani kote, ambapo taasisi hiyo inaitwa Multi Level Marketing International Association mwaka 2009. Baada ya kusajiliwa, kampuni ilianza kufanya vizuri ndani ya muda mfupi. So ikaanza kupata awards ambazo zimeweza kuzipata, yani tuzo ni kama kuwa namba moja, kuwa kampuni namba moja kwa muda wa miaka 4 mfululizo kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2016. Lakini pia ikapata tuzo ya kuwa kampuni ambayo imeongoza kwa mauzo, Direct Selling Company, kwa muda wa miaka 2 mfululizo mwaka 2015, 2016, lakini pia mwaka 2019 tumepata tuzo hiyo ya Direct Selling Company in the world. CEO au rais wa kampuni Dr. Dodo Cabantog, lakini pia na yeye amepata tuzo ya kuwa the top CEO in the world katika the business for home kwa muda wa miaka 4 mfululizo mwaka 2014 mpaka mwaka 2017. Yes. Kampuni ya Alliance Motion Global haitengenezi bidhaa, bidhaa zake zinatengenezwa au zinazalishwa na number one premium company inaitwa Nature's Way ambayo ipo Marekani, na ndo ni kampuni ambayo inaongoza Marekani katika uzalishaji wa bidhaa asilia. So kama inaongoza Marekani, that means worldwide ni Nature's Way, the billionaire dollar company ambayo ndo inahusika kwenye kutengeneza bidhaa za kampuni. Sehemu ya kwanza ya kampuni kama ambavyo nilikuwa nimesema mwanzoni ni sehemu ya afya. Sehemu ya afya tunaenda kuona katika mfumo wa biolojia. Nafikiri wakati tupo shule tulifundishwa kwamba mwili wa binadamu umeumbwa kwa kufuatana na cell. Cell is a basic unit of life. Kila mtu anafahamu kwamba tuliambiwa cell is a basic unit of life. Ni maana yake kwamba kila binadamu yeyote au kiumbe chochote ambacho kimeanza kuumbwa, katika uumbaji wake kitu cha kwanza kuumbwa kinakuwa ni cell, na cell zikiunganika zinatengeneza nyama ambazo zinaitwa tissues, na tissue, muunganiko wa tissues tunapata sehemu za mwili kama vile figo, utumbo, maini, na baadaye vikiunganika vyote tunapata mifumo katika kuna mifumo 9 ya mwili wa binadamu, na mwisho tunapata mwili kamili ambao unakuwa umekamilika viungo vyote. Na hii ni muonekano wa cell ambayo tayari ipo katika hali ya ubora, haijapata changamoto zozote zile za kiafya, na tunatolea mfano wa seli ya mtoto mdogo ambaye amezaliwa akiwa na afya kamili. Lakini hii ni cell, huu ni muonekano wa pili wa cell ambao tayari imeshapata mashambulizi ya kiafya ambayo yanatokana na free radicals tofauti tofauti ambazo zipo katika mazingira tunayoishi, vyakula tunavyokula, na tutaona mambo hayo yanayosababisha seli hiyo muonekano huu kama yafuatavyo. Cha kwanza ni aina ya vyakula tunavyokula. Vyakula vya viwandani vinasababisha kuwa na changamoto kama hiyo. So vitu kama soda, tunakula mabaga, tunakula mabiskuti, unakula any processed food ambao unakuta inakuwa ipo katika hali ya kuwa preserved, inakuwa ina chemicals ambazo hatimaye mwisho wa siku zinaenda kuleta madhara kwenye mwili wetu wenyewe. Lakini jambo la pili ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo huwezi kuukimbia as long as ukiwa human being, ukiwa mwanadamu uliyekamilika mwenye kufikiria namna gani ambavyo unaweza kujikwamua kimaisha, huwezi kukimbia swala la msongo wa mawazo, na wengi wanakufa na msongo wa mawazo. Lakini pia kuna hali ya mchafuko wa hali ya hewa, kuishi katika mazingira ambako kuna msongamano wa viwanda, na pia uchafuzi wa vyanzo vya maji. Tumeona shughuli za kilimo ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye vyanzo vya maji pia zinaathiri afya zetu. Kuna athari za kemikali. Mfano mzuri ni kwamba hebu angalia maji ambayo tunakunywa, ukiyatoa bombani yanaonekana ni masafi, lakini ukienda kukuta kwenye chanzo chake ni maji ambayo unakuta yanakuwa na rangi kama ya maziwa, lakini hadi yanatufikia sisi kuonekana masafi kwa sababu tayari kuna chemicals nyingine ambazo zinakuwa zimeshawekwa. Na unaweza ukashuhudia kuna baadhi ya kanda za katika au nyanja fulani na ni mazingira mengine katika nchi ya Tanzania, kuna watu ambao wameathiriwa sana na chemicals ambazo zinakuwa zipo katika maji, na unakuta utaona wana meno ambayo yana tunaita golden teeth, ni meno fulani ambayo yanakuwa yana alama alama, lakini zote zile zinatokana na athari ambazo zinatokana na unywaji wa maji ambayo tayari yanakuwa yana chemicals. Yes, kuna pia mwenendo mbovu wa maisha. Tunazungumzia hali ya Kuvuta sigara. Unaweza ukawa sio mvutaji, lakini unafahamu harufu ya moshi wa sigara, kwa hiyo automatically wewe ushawahi kuvuta sigara. Na mwisho tunaangalia dawa za hospitali. Tunafahamu siku zote dawa za hospitali zinasaidia kutibu miili yetu, lakini pia pamoja na kutibu huwa zinaacha athari nyingine kwenye miili yetu. Mfano kuna dawa, ndio maana unaambiwa hakikisha umekunywa maji mengi kwa sababu ya kuweza kuidilute ile nguvu ya hiyo dawa, lakini pia hakikisha unakula matunda na mboga mboga ili at least upate vitamins na minerals ambazo zitasaidia kuweza kufanya mwili wako usipate side effect kubwa sana kutokana na hizi dawa za hospitali. Sasa basi hivyo vitu vyote ambavyo tumeviona hapo mwanzoni vinapelekea mwili wa binadamu unakuwa dhaifu, kinga inashuka, na unaweza ukaona kama hapo magonjwa kama kansa yanakuwa ni sehemu ya maisha yetu kwa sababu ya mtindo wa maisha tunaoishi. Lakini pia kuna kisukari kama ambavyo unaona, kisukari nacho kimekuwa kina changamoto kubwa sana. Na pia tuna kansa, ambayo kansa ni namna gani ambavyo cell katika ukuaji wa cell ikakutana na free radicals tofauti tofauti mwilini, ikapelekea kubadilika lile umbo la cell na kusababisha kuota kidonda chochote, na kidonda hiki kinaweza kaota sehemu yoyote ile, sio lazima iwe kwenye koo. Lakini pia kuna utapiamlo. Huu pia tunaita obesity, ambao ni aina ya utapiamlo wa binadamu anakuwa na kiwango kikubwa sana cha mafuta kuliko kiwango cha damu, na hata hii ni athari kubwa sana kwa magonjwa ya saratani, magonjwa ya pressure, na magonjwa ya moyo pia. Kuna shinikizo la damu ambayo pia inatokana na mambo tutaenda kuyaona hapo mbele. Na mwisho kabisa ni kansa ya mapafu ambayo inatokana na matumizi ya tumbaku, lakini pia na kufanya kazi kwenye shughuli mazingira ya viwandani bila kutumia zile nyenzo za kujizuia na chemicals au vumbi. Unaweza kuona mtu mkulima anafanya kuua wadudu kwa kutumia ile pesticide, lakini upepo ukimpiga kama hajavaa maski anakuja anaishia kuivuta ile chemical. Kwa hiyo mwisho wa siku inamletea madhara kwenye mwili wake. Sasa basi tujiulize, tuko salama? Kwa mujibu wa shirika la afya WHO, wanatuambia sasa hivi kutokana na changamoto na mtindo wa maisha tunaoishi, kwenye kila mwanaume, kwenye kusanyiko la wanaume wawili, mwanaume mmoja ana hatihati ya kupata kansa kwenye maisha yake, na kila kwenye kusanyiko la wanawake watatu, mwanamke mmoja ana hatihati ya kupata kansa kwenye maisha yake. Kwa hiyo tuepuke mazoea, kinga ni bora kuliko tiba. Tunajikingaje? Labda ili kufanya mwili wetu uweze kupata athari au magonjwa aina yoyote, tunatakiwa kufuata maelekezo ya shirika la afya duniani WHO kwamba kwa siku at least mtu aweze kutumia aina 5 mpaka 7 za matunda, lakini pia aweze kutumia aina 5 mpaka 7 za mboga mboga, na hii iwe ni kila siku, kila siku, au kama utashindwa basi upate kutumia virutubishi lishe vyenye ubora wa hali ya juu, kwa kuwa ndivyo ambavyo itasaidia kupata mwili kupata virutubisho, vitamini na madini kwa kiwango stahiki, na hivyo itasaidia kuimarisha kinga ya mwili na kuto kupata mashambulizi ya magonjwa mbalimbali. Alliance Motion Global kwa kushirikiana na Nature's Way wana bidhaa kama ambavyo tunaona mpaka sasa kwa Tanzania bidhaa zilizosajiliwa ni zipo 6, na nitaenda kuelezea moja baada ya nyingine. Bidhaa kuu ya kampuni au flagship product ya kampuni ni C24/7 ambayo inaitwa ni Natural Setico. Natural Setico maana yake katika uzalishaji wake wote haijatumia chemicals kuanzia kupanda kwenye mimea mpaka kwenye uvunaji. Na pia ndani yake imebeba virutubisho lishe 22,000 ambavyo ndani yake kuna vitamin aina 29 na madini aina 29, lakini pia kuna hayo ni aina ya madini 29 pamoja na faida zake kiafya. Kuna aina 12 za matunda mazima ambayo yamewekwa humo, nayo yanasaidia faida zake kiafya kama kutibu kansa, kutibu magonjwa ya moyo, kusaidia mmeng'enyo wa chakula, lakini pia kusaidia kupunguza mafuta machafu. Pia kuna aina 12 za mboga mboga ambazo tunaona nazo pia zinasaidia kutibu magonjwa kadha wa kadha kama ambavyo unaona hapo.
Lakini pia wameweka aina 12 za majani lishe ambao na yenyewe pia yanasaidia kutibu magonjwa tofauti tofauti kama vile vidonda vya tumbo, kansa, UTI pamoja na figo, na inasaidia pia kuweza kuondoa uchovu pamoja na kupunguza msongo wa mawazo. Lakini pia wameweka aina 12 za uyoga, ambapo uyoga na wenyewe pia unasaidia kutibu au kukinga na magonjwa ya kansa, lakini pia unasaidia kupandisha CD4 kwa watu wenye matatizo ya HIV. Moreover, uyoga unasaidia kuongeza hamu au shauku au unasaidia kuzalisha libido ambayo ni manii kwenye mwili wa binadamu pia. Pia kwa kupitia kutokana na uyoga, matunda pamoja na mitishamba na baadhi ya vitu vingine ambavyo vimewekwa kwenye C24/7 tunapata amino acids au vijenzi protein ambavyo vinasaidia kwenye ukuaji, vipo aina 18. Lakini pia tuna vimeng'enya chakula aina 12 ambavyo vinasaidia kumeng'enya chakula. Anasema afya yako, unatakiwa kufahamu kwamba ubora wa afya yako unategemeana na aina nzuri ya mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia kuna aina 10 za mafuta muhimu ambayo yanatokana na mbegu tofauti tofauti, let's say mfano kama karanga, korosho, makweme, alizeti na mbegu nyingine zote ambazo zina asili ya kutoa mafuta ya asili. Lakini pia kwenye C24/7 wameweka aina 12 za mitishamba ambayo ina virutubisho maalum. Mfano mzuri wa kirutubisho kikuu zaidi ni chlorophyll, ambapo tunaamini maisha ya binadamu asilimia kubwa sana yameathiriwa na uwepo wa process ya photosynthesis, ambayo ukijani wake kwenye chlorophyll unapata kiwango kikubwa sana cha oxygen, lakini pia utapata nishati ya jua ambalo linakuwa limetumika kwenye uzalishaji wa hiyo chlorophyll, hivyo kusaidia kukinga na magonjwa kadha wa kadha. Kwenye C24/7 kuna kitu kingine muhimu zaidi ambacho kinaitwa Longevity Polyphenols, ambacho kinasaidia kupunguza kasi ya uzee na kutoa sumu mwilini. Sasa basi, hivyo vitu vyote ambavyo tumeviona vimewekwa katika vijenzi 140 kwenye kidonge kimoja ambacho kama unavyokiona muundo wake ndio upo hivyo, na hicho kidonge kimoja kinasaidia kukukinga na kukutibu magonjwa zaidi ya 100. Magonjwa kama vile kisukari, magonjwa kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kupooza, magonjwa ya upungufu wa damu, magonjwa ya maumivu ya maungio ya mgongo, maumivu ya kwenye maungio ya kiuno, miguu kuwaka moto, yes of course, lakini pia magonjwa ya uzazi, mirija ya uzazi kwa upande wa wanawake, lakini pia kutibu vidonda vya tumbo na pia upungufu wa nguvu za kiume kwa upande wa wanaume, lakini pia inasaidia kutibu maumivu ya misuli na pia kuondoa rashes kwenye ngozi na mambo kadha wa kadha. Of course ni magonjwa zaidi ya 100. So haimaanishi kwamba mtu mmoja atakuwa na magonjwa yote haya. Kama mtu atakuwa na ugonjwa fulani atapatiwa dosage kutokana na aina ya ugonjwa aliokuwa nao. Sasa bidhaa nyingine ya kampuni inaitwa Complete Phytoenergizer. Utofauti wa Complete na Phytoenergizer na C24/7 ni moja tu, kwamba vitu vingine vyote vilivyopo kwenye C24/7 vipo kwenye Complete Phytoenergizer, isipokuwa kile kipunguza kasi ya uzee ambayo inaitwa Longevity Polyphenols. Na kwa nini imewekwa kwenye humu haipo? Kwa sababu kwenye C24/7 kuna baadhi ya makundi ya watu ambao hawaruhusiwi kuitumia, hasa mama mjamzito, mama anayenyonyesha na mtoto mdogo mwenye umri chini ya miaka 18 hawaruhusiwi kutumia Complete C24/7 kwa sababu ya ile anti-aging. Hivyo basi wakatengeneza Complete Phytoenergizer ambayo inaruhusu sasa watumiaji hao waliokataziwa kwenye C24/7 waweze kutumia. Na kwenye Complete Phytoenergizer kuna virutubisho lishe 16,000 na ina vitu vyote ambavyo vipo kwenye C24/7. Bidhaa nyingine ya kampuni inaitwa ni Riven Alkaline Coffee ambayo imetengenezwa na jamii na mkahawa wa jamii ya Arabica, ambayo ndani yake pia imeongezwa na Complete Phytoenergizer na hivyo kuifanya iwe na robo tatu ya virutubisho lishe kutoka kwenye Complete Phytoenergizer ambayo ni virutubisho lishe 16,000. Lakini kwenye Riven Alkaline Coffee pia wameongeza na Phyto Alkaline Powder ambayo yenyewe imetokana na alkaline base. So inasaidia sana kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo kwa sababu anakuwa na asidi, na asidi ikikutana na alkaline reaction yake ni maji, hivyo kumfanya binadamu aweze kupata Auheni ya vidonda vya tumbo, hatimaye kupona kabisa. Na tuna ladha zipo nne. Kuna original ambayo imependekezwa kwa ajili ya matumizi ya watu ambao wanatamani kuacha kuvuta sigara na kupunguza matumizi ya pombe. Kuna latte imependekezwa kwa ajili ya matumizi ya wanaume kwa sababu inasaidia kuongeza mzunguko wa damu na kusafirisha damu kwa kiwango kikubwa kwa sababu ina oksijeni, hivyo kumfanya mtu aweze kuwa strong muda wote wa kufanya kazi na kushiriki mambo mengine. Kuna cappuccino yenyewe ni kwa ajili ya watu ambao imependekezwa kwa matumizi ya wanawake. Of course inasaidia kuweza kutibu matatizo ya fibroid, lakini pia kusaidia uzalishaji wa uterus, hivyo kumfanya mwanamke aweze kuwa na uterus za kutosha na hivyo kupunguza maumivu wakati wa kushiriki tena. Na mwisho kabisa kuna sugar free, ambapo sugar free yenyewe hiyo imekuwa favored na stevia, hivyo kumsaidia mtumiaji wa mwenye ambaye ana tatizo la kisukari kuto kupata, yani inasaidia ina stimulate insulin, uzalishaji wa insulin kwenye mwili wa binadamu, na hivyo kufanya standardization au stabilization ya kiwango cha sukari, na hivyo kumsaidia mtu mwenye changamoto ya sukari ama ya kushuka au ya kupanda kuwa na moderate level ya sukari, hivyo kupona kabisa changamoto ya kisukari. Bidhaa nyingine ya kampuni inaitwa Restolife. Restolife, je, ungependa kuishi miaka 125? Wengi wangesema hapana, kwa sababu tunahofia utakuwa mzee wa kuanika na kuanuliwa. Lakini kwa kutumia Restolife unarudi katika hali ya muonekano wa kijana, unakuwa una nguvu ya kutosha, na imependekezwa kwa matumizi ya watu ambao tayari wameanzia age ya miaka 35 na kuendelea, kwa sababu tunaamini ndio muda ambao binadamu anaanza mwili wake kuanza kusikia pains, maumivu ya kutosha kwenye maumivu ya mgongo, maumivu ya kuanza kufeel maumivu kutokana na majukumu anayofanya. Kwa hiyo kwa kutumia Restolife maana yake unaenda ku restore zile cells ambazo zinakuwa zilikuwa zimekufa na kuzifanya ziweze kuendelea kufanya kazi upya, na imekuwa approved na National Aging of Institution ambayo ni National Institution of Aging, na imethibitisha kwamba inasaidia sana kutibu matatizo kama vile magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa ya maumivu ya migongo pamoja na miguu. Imefanyiwa sana experiments ya kutosha na ikathibitika kwamba it's doing well. Hii ni sample ya kuonyesha jinsi gani ambavyo kunakuwa kuna tofauti kati ya mtu ambaye anatumia Restolife na asiyetumia Restolife. Mtu asiyetumia Restolife anakuwa anazeeka katika ngozi yake, inakuwa ina makunyanzi na mikunjo na anakuwa na muonekano wa kizee zaidi. Lakini kwa mfano tu wa hii picha kama unavyowaona wana umri sawa na hawa hapa, lakini hawa wanatumia Restolife na ndio maana wamezeeka, lakini muonekano wao bado unaonekana ni wa kijana na wanaonekana wana energy ya kutosha. Bidhaa nyingine ya kampuni, my best one, naipenda sana, inaitwa Coledus. Coledus of course ni mafuta ya samaki ambayo yanasaidia kuyeyusha mafuta machafu yaliyopo kwenye mirija ya kupitisha damu na sehemu nyingine yalikotoa mafuta yasiokuwa na kazi mwilini. Inasaidia pia kutibu matatizo ya kuondoa changamoto za magonjwa ya moyo pamoja na complications zake. Inasaidia kutibu magonjwa ya macho na kuimarisha kazi za ufanyaji wa ubongo. Kwenye mafuta ya samaki tutaona mfano mzuri. Hizi ni normal artery. Hii ya kwanza ya upande wa kushoto ni normal artery ambayo ipo safi na inasababisha damu kupita katika hali ya usawia zaidi. Lakini artery ya upande wa kulia kama unavyoiona imesongwa na kiwango kikubwa sana cha mafuta machafu ambayo yanatokana na vyakula tunavyokula. Mfano mzuri, hata ukinywa supu boiling point yake kwa hadi ichemke na kuiva ni centigrade 100, lakini ukiacha pembeni kwenye bakuli ikapungua hata 20% tu ya joto lake, utaona imeanza kuganda. Sasa jiulize, kama mwili wa binadamu una joto kiwango cha 36% mpaka 37%, hayo mafuta ambayo yakipungua, yani ikifikia kwenye 80% tu yanaendelea kuganda, mwilini mwako yanaganda kwa kiwango gani? So na ukitaka kuosha vyombo vile unatumia mafuta, unatumia sabuni na maji ya moto kuweza kuondoa uchafu wa mafuta kwenye vyombo. Je, mwilini mwako unaosha na nini? So mbadala sahihi uliofika sasa kwako ni Coledus. Coledus the best. Kama unavyoona kwenye moyo umesongwa na mafuta na hivyo kusababisha shinikizo la damu na hatimaye damu kuto kufika kwenye sehemu ya moyo, na mwisho wa siku mirija inapasuka na mtu anapoteza uhai. Pia haya ni mafuta kwa kiwango kikubwa sana, kwa hiyo mbadala wake unatakiwa kutumia Coded. Kingine, bidhaa nyingine pendwa ya kampuni japokuwa bado haijawa official release, inaitwa Burn Slim, inasaidia kupunguza uzito na vitambi na dozi yake ni ya siku 90. Bidhaa ya mwisho ya kampuni kwa zilizosajiliwa Tanzania inaitwa Maichoko. Maichoko imetengenezwa kwa ajili ya watoto kwa sababu inawasaidia kuongeza hamu ya kula chakula, lakini pia kwa kupitia Maichoko ndani yake wanapata virutubisho kutoka 16,000 kutoka kwenye Complete Phytoenergizer, lakini pia imesaidia uongezaji wa DHA ambayo inasaidia kumfanya mtoto awe na upeo mzuri wa kufikiri na kung'amua mambo akiwa shuleni. Yes. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ni sehemu ya fursa, sehemu ya afya. Na sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya fursa ya biashara. Sehemu ya biashara kuna mambo makuu sita ambao tunaona ni kwa nini labda uweze kujiunga na kampuni ya Alliance in Motion Global. Kila mtu anakuwa na sababu ya kufanya kitu. So kampuni imeona kabisa kwamba kuna mambo makuu sita ambayo tunaamini inaweza kawa ni chachu mojawapo ya kuweza kufanya wewe ujiunge na Alliance in Motion Global. Jambo la kwanza kabisa ni nguvu ya watu wawili, kwa sababu tunaamini kila mmoja ana marafiki na unaweza kuwa na marafiki, hauwezi kukosa marafiki wawili wa kuzungumza nao na kujadiliana mambo ambayo mkawafanya kuweza kutaona manufaa ya hao wawili hapo mbele baadaye. Lakini pia mfumo wa malipo ni ya kila siku na kuna mpaka 960,000 kwa siku, 2,880,000 kwa siku, 6,720,000 kwa siku. Tutaona mbele pia unalipwaje. Pia kwenye kampuni ya Alliance in Motion Global hakuna kuuza. Kampuni haikufanyi uwe machinga, na ukiamua kuuza basi hiyo ni hiari yako. Pia hakuna malengo ya mwezi. Kampuni haikupi malengo ya mwezi ili uweze kuyatimiza, ili uweze kupata kipato chako. Malengo unajiwekea wewe kutokana na nia na uthubutu katika kutimiza ndoto zako. Na mwisho, na jambo la tano ni usajili wa kudumu. Kwamba utakavyojisajili, utakavyokuwa mwanachama tayari wa Alliance in Motion Global, usajili wako utaendelea kuwepo maisha yako yote, hautofutwa wala haitokuhitaji kuja tena kuongea kujiunga mara ya pili ili kuweza kuuisha usajili wako, hapana. Na mwisho ni mfumo wa akaunti zaidi ya moja, yaani kampuni imeweza kutoa nafasi ya mtu kuwa mwanachama zaidi ya mara moja. Tutaenda kuona hapo mbele itakapokuwa. Sasa basi, kama ambavyo tumesema hii ni fursa biashara, ni fursa biashara, kwa hiyo inahitaji mtaji, lakini mtaji wake ni kidogo na mafanikio yake ni makubwa zaidi. Jinsi ya kuweza kujiunga kwa kuna mtu kujiunga na akaunti moja, ambapo mtu akiwa na akaunti moja atatoa shilingi 500,000 na atapata bidhaa zenye thamani ya shilingi 500,000. Unatoa pesa shilingi 500,000, unarudishiwa hela yako kwa mfumo wa package ambao ndani yake ina bidhaa za shilingi 500,000. Lakini pia kuna mtu ambaye ataamua kuwa mwanachama mara tatu, itabidi anunue hiyo mifuko mitatu 500,000 mara tatu ambayo ni 1,500,000. Na mwisho mtu anaweza kuwa na akaunti saba au anaweza kuwa mwanachama mara saba na atanunua mifuko saba ambapo ni 500,000 mara saba ni 3,500,000. Na sasa basi, ama umeingia kwa akaunti moja ama kwa akaunti tatu ama kwa akaunti saba, unanufaika vipi? Kwenye kunufaika pia kuna njia kuu sita za kunufaika au njia kuu sita za kutengeneza kipato. Njia ya kwanza kabisa ya kampuni ni njia ya faida ya rejareja. Tunasema kwa kuwa kuuza ni hiari, so ukiamua kuuza, ukiuza ukiwa mwanachama utauziwa C24/7 kwa shilingi 55,000, utauza bei ya kampuni ambayo ni shilingi 75,000, utapata faida ya shilingi 20,000, na hii itakuwa ni ya kwako bila malengo ya mwezi. Njia ya pili, faida ya kumshirikisha mtu, ambapo tuchukulie wewe ndo upo hapo katikati, umemshirikisha rafiki yako wa kwanza ambaye anaitwa Anita, umemwelekeza biashara, akasema ameipenda, akaenda kununua global package moja, akaamua kuwa mwanachama kwa kununua global package moja, tatu au saba, kampuni itakulipa wewe pale pale shilingi 35,000. Lakini pia una rafiki yako wa pili ambaye ni Bruno, ukamwelezea biashara akaipenda, akasema ataungana na wewe, akaenda kununua global package na yeye moja, tatu au saba, kampuni itakulipa pale pale shilingi 35,000. Kampuni imeondoa mfumo wa kampuni nyingine ambayo inasema walete watu wengi kadiri uwezavyo na wote wanawekwa kwako. Tukaona huu mfumo sio saidizi, hauwezi kuwasaidia hao wengine wakafanikiwa. Hivyo basi ukimpata mtu wa tatu unamwekea mtu mwingine chini, au Anita au Bruno, na hiyo inaitwa spillover, ambapo 35,000 utaipata wewe uliyemleta huyo mtu. Lakini Bruno utakuwa umemsaidia kupunguza idadi ya watu ambao anahitaji kuwatafuta, itabidi atafute mtu mmoja badala ya watu wawili. Njia ya tatu na njia kuu ya kutengeneza pesa ni njia ambayo inaitwa kutengeneza pea. Utakapokuwa umeanza biashara, kampuni itakuwa imekutengenezea wewe akaunti ambayo utakuwa umepewa for free. Akaunti hiyo itakuwa imegawanyika katika pande mbili. Upande wa kwanza ndiko ambako ulimweka Anita ukalipa 35,000. Upande wa pili ulimweka Bruno ukalipa 35,000. So basi kampuni itakulipa wewe malipo mengine ya ziada kwa kuwa umetimiza lengo la kuwashirikisha watu wawili. Hivyo basi kwa kushirikisha watu wawili kwenye biashara utakuwa umejitengenezea jumla shilingi 130,000. Sasa basi kila 130,000 haiwezi kufanya utimize ndoto zako. Ila sasa kitakachotokea ni kwamba hivi Anita ambaye ulimleta kwenye biashara na yeye ataambiwa alete watu wawili kama ulivyoambiwa wewe, na atalipwa 130,000 na kampuni. Kwa hiyo Anita hatakuwa mfanyakazi wako bali ni mfanyabiashara mwenzio. Bruno naye ataleta watu wake wawili kama ulivyoambiwa wewe, na yeye atalipwa na kampuni 130,000, na yeye basi hutakuwa umemlipa wewe wala hatakuwa mfanyakazi wako bali ni mfanyabiashara mwenzio. Na ataendelea sasa basi utaendelea kupata pesa kutokana na kwamba kampuni itakuwa inaangalia, je, upande wako wa kushoto, yes, ama Anita au wewe kuna mtu umemuongeza, ndio. Basi upande wako wa kulia kuna mtu ameongezeka, ama kwa kuja na wewe au na Bruno. Basi kama kutoka kuna mtu ameongezeka, mtu yeyote upande wa kushoto na upande wa kulia, basi kwa kampuni itahesabika kama pair na utalipwa shilingi 60,000. Kwa kushoto na kulia kwako kutakuwa kuna mtu mmoja ameongezeka 60,000, kushoto na kulia kwako kuna mtu atakuwa ameongezeka, unalipa shilingi 60,000. Kumbuka hizi ni hela ambazo zinatokana na watu walioletwa na Bruno na Anita, sio wewe ulioleta moja kwa moja. Sasa basi hawa nao walioletwa wataongezeka hivyo hivyo, wataleta watu wao wawili wawili, na kila watakaoongezeka kampuni itaangalia kushoto kwako kuna mtu ameongezeka, ndio, kulia kwako kuna mtu ameongezeka, ndio, atakulipa 60,000, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000. So kumbuka ulianza peke yako ukashirikisha watu wawili, lakini sasa hivi kwenye timu yako mnazidi kuongezeka kutokana na idadi ya watu ambao mnazidi kuingiza kwenye timu, na kila anayeingia kwenye timu kwako wewe ni faida. Utaendelea kupata passive income hivyo hivyo kwa watu wa chini kuendelea kushirikisha watu wengine. Haitakuwa haijalishi watakuwa wanaingia kwa mtindo gani, ama wawili wawili kwa upande wako, au ungeingia mtu mmoja mmoja, kwa sababu inategemeana na spidi na nguvu ya kuweza kuelezea watu. Lakini kampuni itakuwa inaangalia, je, upande wako wa kushoto kuna mtu ameongezeka? Ndio. Upande wako wa kulia kuna mtu ameongezeka, wanakulipa 60,000. Kwa hiyo kushoto na kulia 60,000, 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 60,000. Hizi 60,000 60,000 zitaendelea kuja kwako kadri utakavyokuwa mnashirikisha watu upande wako wa kushoto na upande wa kulia. Hivyo basi kampuni kwa kuligundua kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kuzungumza sana na wakarecruit watu wengi, ikaweka ukomo kwa kutengeneza pair. Kwa hiyo kwa siku ndani ya masaa 24 kampuni inalipa pair 16 peke yake, na hiyo inaitwa net au kikomo. Kikomo kwa mtu mwenye akaunti moja alioanza na akaunti moja ya shilingi 500,000 kwa siku ni pair 16, ambapo sawasawa na 16 mara 60,000 ambapo ni shilingi 960,000 kwa siku, ambapo akiendelea kwa wiki sawasawa na 6,720,000, na kwa mwezi ni shilingi 26,880,000 kwa mwezi. Huyu ni kwa mtu alioanza na akaunti moja. Alioanza na akaunti tatu, yeye siku ile ile ya biashara atakayokuwa ameenda kuanza na akaunti zake tatu, kampuni itamlipa siku hiyo hiyo shilingi 130,000, kwa sababu akaunti yako ya kushoto itapata 35,000 kutoka akaunti yako ya akaunti, yani akaunti yako ya kwanza itapata 35,000 kutoka akaunti yako ya pili, na italipa 35,000 kutoka akaunti yako ya tatu, na utakuwa umeshatengeneza pair tayari jumla shilingi 130,000. Na utafanyia kazi akaunti mbili tu. Akaunti namba 2 utaweka watu wawili, kushoto na kulia, italipwa shilingi 35,000, 35,000, itatengeneza pair 60,000, 130,000. Akaunti namba 3 na yenyewe vivyo hivyo, watu wawili kushoto na kulia, 35,000, 35,000, itatengeneza pair, italipwa 60,000. Lakini kumbuka akaunti namba 1 hujaifanyia kazi, ila na yenyewe kwa watu ambao wameingia kwenye akaunti namba 2 na akaunti namba 3 itatengeneza pair ya kwanza 60,000 na pair ya pili 60,000.
Hao watu uliowaleta wataendelea kuleta na wao watu kushoto na kulia. Akaunti namba 2 itapata pesa, akaunti namba 3 itapata pesa na akaunti namba 4 itapata pesa. Lakini pia watu hao waliolipa akaunti namba 2 na namba 3 ndio watakaolipa akaunti namba 1 pesa. Hivyo basi kwa mtu mwenye akaunti 3 anapata pesa mara tatu zaidi ya mtu mwenye akaunti 1, na yeye kwa siku atakuwa anaweza kutengeneza pea 48. Unafanya 16 akaunti ya kwanza, 16 akaunti ya pili, 16 akaunti ya tatu, na mwisho wa siku zinakuwa ni pea 48. Ukizidisha mara 60,000 sawa sana 2,880,000 kwa siku. Kwa wiki ni 20,160,000, na kwa mwezi ni 80,640,000. Lakini pia kuna mtu ambaye atakuwa ameona biashara kwa kiwango kikubwa akasema ataanza na akaunti 7. Akaunti 7 yeye siku ile ile aloanza biashara atakuwa amejishirikisha mwenyewe mara 7 na atakuwa amelipwa shilingi 510,000, na atapewa akaunti 3 for free ambazo hatazifanyia kazi kwenye maisha yake yote, lakini zitaendelea kupata pesa kutoka kwenye akaunti namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7. Atashirikisha watu wawili kwenye kila akaunti namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7, na zitalipwa pea moja moja 60,000. Lakini pia akaunti namba 2 itapata pea 2, akaunti namba 3 itapata pea na yenyewe kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, na akaunti namba 1 itapata pesa kwa watu hao walioletwa na akaunti namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7. Kwa hiyo basi mwenye akaunti 7 anapata mara 7 zaidi ya mtu mwenye akaunti 1. Huu ni mchanganuo wa mwaka mmoja kama ambavyo tunaenda kuona. Umeanza biashara peke yako, lakini mwezi wa kwanza ukashirikisha watu wawili na wao mwezi wa pili wakashirikisha watu wawili, mwezi wa tatu hivyo hivyo mpaka inafika mwezi wa 12 utakuwa umeshalipwa tayari na kampuni zaidi ya 245,700,000. Kwa huyu ni kwa mtu alioanza na akaunti moja, na kwa mtu wa akaunti tatu atakuwa amelipwa 737,100,000, na mtu wa akaunti 7 atakuwa ameshalipwa kiwango cha 1 bilioni 1,719,900,000. Warren Buffett ni bilionea, anasema hivi: if you don't find a way to earn while you sleep, you'll work until you die. Usipotafuta namna ya kutengeneza pesa wakati umelala, utafanya kazi mpaka unakufa. Yes, hiyo ni njia ya nne ya kupata pesa, ni njia ya kufanya kuoda bidhaa upya, na wewe pamoja na kizazi chako utaendelea kizazi chako kwamba kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha 10 utapata 10%. Kizazi chako cha kwanza utapata 10% na kizazi chako cha pili na kuendelea utapata 5% mpaka kufika kizazi cha 10. So hao wakienda kununua bidhaa utakuwa unapata 10% ya bidhaa. Mfano C24/7 55,000, commission bonus yake ni shilingi 13,000, so utapata 10% ya 13,000 ambao ni shilingi 1,300. So wakienda kununua watu 100 kwa siku, maana yake unazidisha mara 1,300 mara 100 ndio utagundua umetengeneza kiwango gani cha pesa. Hiyo ni pesa ambayo inatokana na watu wa timu yako kwenda kununua bidhaa upya. Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha The 21st Century Business, The Business of 21st Century, anasema the richest people look in the world look for and build networks while everyone else looks for work. Akiwa na maana kwamba kwenye ulimwengu wa sasa wa duniani kote matajiri wanatafuta na kutengeneza mtandao utakaowasaidia waendelee kuwa matajiri zaidi, lakini maskini na watu wengine wote wao wanatafuta kazi za kufanya. Na njia ya tatu, ya nne ya kutengeneza pesa, no, njia ya tano ni mfumo wa kupanda vyeo, ambapo utakapoanza kufanya kazi na Alliance Motion Global utakuwa ni msambazaji au distributor, lakini kutokana na ununuaji wa bidhaa kwenye timu yako unaweza ukapata point 10 ukawa silver executive, ambapo utaanza kupata manufaa ya stair step bonus au mfumo wa kupanda cheo, ambapo utapata 10% ya kila kitu ambacho kinafanyika kwenye timu yako. Lakini pia utapanda point 100 kufikia gold executive, utapata 20% ya kila ambacho kinaendelea kwenye timu yako, na utafikia point ya kuwa global ambassador utapata point 1000 na utapata kile kinachoendelea kwenye timu yako kwa 30%. Ruby Global Ambassador 35% na Diamond 40%. Kipato cha kifalme ikiwa ni njia kuu ya sita ya kutengeneza pesa.
ambapo unaweza kuanza biashara kwa muda wako wa ziada, ukapata mtu wa kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha tano na yeye anafanya kazi kwa muda wake wa ziada kama wewe, lakini ukapata mtu wa kizazi cha tano ambaye atafanya kazi kwa muda wake wote. Hivyo mtu huyu kama atapanda cheo cha kuwa global ambassador, maana yake automatically yenyewe watu wengine wote wa juu mtapanda cheo na kuwa global ambassador, na mtapata manufaa ya 2% kwenye kila bidhaa ambazo silver executive wa kwenye timu yenu watakuwa wanaenda kununua kwenye kampuni. Yes, last but least, kampuni ina offer safari ambazo unakuwa umelipiwa na kampuni na unaenda kukaa nje ya nchi au mostly ni Philippines kwa muda wa siku 14. Yaani wewe kule kazi yako kubwa ni kula, kulala na kupumzika. Na mwaka huu 2019 mwezi wa 5 wanaenda Watanzania 27 ambao wamequalify kwenda Ufilipino, na wapo wengi ambao naamini na wao pia watakuwa na matamanio ya kufika huko, na wewe ukiwa mmojawapo. Hao walikuwa ni baadhi ya Watanzania ambao walifanikiwa kwenda Ufilipino kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2017 wakati kampuni ilikuwa inaadhimisha miaka 11 ya uzalishaji au ya biashara. Na kama tunavyoona kwenye picha, lakini pia kampuni inatoa mfumo wa mafunzo na msaada. Mafunzo na msaada kama ambavyo tunaona. So ukianza biashara utapata mafunzo ya jinsi ya kuielezea biashara, kuzijua bidhaa za kampuni, utapata mafunzo ya mwanachama mpya, lakini pia utapata mafunzo ya mfumo sahihi wa kampuni wa kufanikiwa na mambo mengine mengi kadha wa kadha. Anasema if you cannot do great things, do small things in a great way. Kama hauwezi kufanya mambo makubwa, basi fanya mambo madogo kwa namna kubwa. Huyo ni Napoleon Hill ambaye ni motivators, tunasema influencers. Mwisho kabisa niweze kusema Mwenyezi Mungu awabariki na asanteni kwa kuweza kuiona fursa kama ambavyo tumewaelezeni. Ni matumaini yangu pia mtaichukulia kwa ukubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo makubwa ya kampuni, lakini pia kampuni kama ambavyo imekusudia kuweza kubadilisha maisha ya kila Mtanzania kufikia kwenye kiwango kikubwa zaidi cha uchumi wa kujitegemea na kuwa a multi-millionaire. Pawe.